أيها الإخوة الأماجد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها الإخوة الإيمان، خطبتنا اليوم موضوعه إن المسلمين أمة وسط. Waislamu, hutuba yetu ya leo, mada ya hutuba itazungumzia Waislamu ni umma wa kati na kati. Ni dini ya kuwa katikati bila kuchupa mipaka wala taksir wala kupunguza. Muislamu anaombwa awe mkati katika kila jambo. Dini ya uadilifu, dini ya kati kwa kati. Yaqulu azza wa jalla baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala 'aqibayhi. Wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Allahu akbar. Inna Allaha binnasi laraufur rahim. Naam. Anasema Allah ndani ya Qur'ani Suratul Baqara, aya ile iko chini ya sayaqulu sufaha. Tazameni aya chini yake, aya iliyozungumzia maajabu yatatokea kwa watu wapumbafu. Itapogeuzwa kibla, watadai kwamba kitu gani kimewatoa kwenye kibla yao. Ma wallahum sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sayaqulu sufahau min, watasema wapumbafu katika watu, kitu gani kimewatawanya na kuwatoa kwenye kibla yao waliokuwa nayo. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, sema mashariki ni yake Allah na magharibi ni yake. Kuna matatizo gani? Akikutoweni huko, akikuelekezeni kote ni kwake. Rabbul mashriqi wal maghrib, yeye ndiyo Bwana wa mashariki na magharibi. Linakuumeni lipi? Pilipili iliyoko shamba inakuwasha vipi? Allahu akbar. Hivyo ndivyo tumekujalieni muwe umma wa kati na kati, ili muwe mashahidi wa watu na mtume awe shahidi juu yenu. Aya hii ndugu zangu Waislamu, atapoletwa Mtume Nuhi siku ya Kiyama, aulizwe namna umma wake walivyompinga na kumkanusha kaumu Nuhi. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia una shahidi? Mtume Nuh amwambie naam, mashahidi wangu ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watu wake ndugu Waislamu, kaumu Nuh ni watu wabaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea kisa chao ndani ya Qur'ani, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam usiwi kama kaumu Nuh. Yale Allah aliyotukataza ndiyo sifa wanayo wengi katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Innahum kanu al-yawm ala ma kana alayhi qaumu Nuh. Hivi Waislamu sasa wana yale yale ambayo waliokuwa nayo wa mtu wa Mtume Nuh.
Waislamu, hebu tueleze baadhi ya mambo kwa uchache waliokuwa nayo kaumu Nuh au sifa walizosifika nazo watu wa Mtume Nuh. Mtizame, je, katika umma wetu hizo sifa hawana? Wa inni kullama da'awtu lahum litaghfira lahum ja'alu aswabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. E Mola wangu, inni kullama ismul mara, kila ninapowaita, kila mara ninapowaita, kullama, kila ninapowaita, ninapowaita kwako ili waombe msamaha waghufirie madhambi yao, wanajalia vidole vyao katika masikio yao, wanafunga masikio yao kwa vidole vyao, hawataki kunisikia. Jalu aswabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, kundi la pili wanajifunika nguo zao. Wa asarru wastakbaru istikbara, na wanaendelea katika makosa yao, madhambi yao. Al-israr fil ma'siya wa dawam alaiha, israr katika maasi, kama alivyosema Bwana Mtume, dhambi japo ikiwa haiwi dhambi ndogo kwa kuendelea kwayo, na dhambi haiwi kubwa kwa kuiacha. Israru fil maasi hiya mudawamat ala almaasi, ni kudumu katika maasi. Allahu akbar. Wa asarru, wanadumu na kuendelea katika yale ambayo niliyowakataza. Wastakbaru istikbara, na wanafanya kiburi, kiburi kikubwa sana. Hii wanaita wanachuoni wa lugha ya Kiarabu kwamba taukid bil masdar, kutilia mkazo kwa kutaja lile jina katika iliyotoka katika kile kitendo. Kutilia mkazo kwa kutaja kitendo katika infinitif yake. Wanasema Wafaransa kwamba infinitif ni chimbuko, rasine ya neno asili halijatiwa katika kitendo. Wastakbaru ni fi'lu, wanafanya kibri, istikbaran, yani kibri kikubwa na kudumu katika kuendelea katika mabaya yao. Kaumu Nuh. Thumma inni da'awtuhum jihara, anaendelea pale hizo namna fani alizokuwa akibadili katika kuwalingania. Anasema niliwalingania wazi hivi bayana, kisha nikawaendea umoja umoja siri. Alitumia kila mtindo wa kuwalingania watu wake, lakini haukufua dafu. Naam. Katika maneno mazuri aliyowaambia, faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia muombeni istighfara Mola wenu. Nilikuzungumzeni ndugu Waislam faida ya istighfara. Istighfara ina faida kubwa sana. Leo Waislamu hawana habari na istighfara. Kila wanaposwali wanakimbilia kutawanyika, utafikiri mtu alikalia makaa ya moto.
Istighfara faida yake ya kwanza, mtu hughufiriwa madhambi yake. Sikieni katika hii aya, wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni istighfara Mola wenu, hakika yeye ni mwingi wa maghfira. Wa inni laghaffarun liman taba, anasema Mwenyezi Mungu, na mimi ni mwingi sana wa kumghufiria mja wangu aliotubia kwangu. Allahu akbar. Enyi Waislamu, nilikuelezeni katika hutuba zangu baada ya kupatikana musiba wa Waislamu kupotelewa na mali zilizoteketea sokoni kwamba watu wafanye istighfara. Kwanza istighfara faida yake ya kwanza, watu wanafutiwa madhambi yao. Istighfara faida yake ya pili, Allahu akbar, ni kuzidishiwa mali zenu. Istighfara faida yake ya tatu ni kuzidishiwa watoto. Wayumdidukum bi amwalin wa banin. Ilikuelezeni siku moja alikuja mtu mmoja kwa mwanachuoni Hasan Basri, akamshtakia Hasan al-Basri kwamba hakika yeye ameelemewa na ufakiri, akamwambia afanye istighfar. Akaja mtu wa pili akasema amepata maafa ya mashamba, akamwambia afanye istighfar. Akaja mtu wa tatu akasema shamba yake imekosa mvua, mimea imeteketea. Hasan al-Basri akamwambia afanye istighfar. Wala alikuwa pale akamwambia, mbona amekuja na matatizo mbalimbali, wote umewaambia dawa yao afanye, kila mtu afanye istighfar. Akamwambia, wewe haukusikia kauli ya Allah? Anasema ndani ya Qur'ani kwamba fanyeni istighfara kwa Mola wenu, yeye ni mwingi wa maghfira, atakusameheni makosa yenu. Akasema yursilu samaa alaikum midrara, mkifanya istighfar atakutumieni mawingu yenye mvua nyingi. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, na atakuzidishieni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na atakujalieni mabustani. Wayaj'al lakum, atakujalieni mito. Leo tuna matatizo mengi Waislamu, afati, kupotelewa na mali na mengine. Waislamu hawana istighfar. Mlango uliopita nilikuelezeni aina ya watu, nikasharehesha mpaka jioni. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Wako baadhi ya watu wanajadili mambo ya Mwenyezi Mungu bila elimu wala bila mwongozo, uongofu, wala hawana kitabu chenye nuru. Waislamu wamejitokeza katika ushujaa, wanaikaa wanazungumza dini kama wenye kula njugu. Uislamu wanakuja watu wana matatizo na mkewe, wanakaa wazee hawana hata haya, wanasema ndiyo kijana, wewe una makosa, kama sheria ya dini ingekuwa tungekupiga fimbo 100, sababu mke wako nasema alikwenda kule kuzini, lakini wewe Ukumuona we mwenyewe, kama sheria tungekupiga fimbo 100. Mrudishe mke wako. Enyi wazee wa Kiislamu, kufutu masala bila ilmu, Mwenyezi Mungu ameukatazeni hilo jambo, ni ujinga mkubwa sana. Msio mnaingilia, usithubutu wala taqif ma laysa laka bihi ilm, usithubutu kusimama kutoa fatwa yale huna ujuzi nayo. Ebu tekelezeni msikie hukumu ya kuthibitisha zina. Hukumu ya kwanza ya kuthibitisha zina ni kumfuma mwanamke na mashahidi wanne. Kumfuma na mashahidi wanne. Hukumu ya pili ya zina, mimba imetokea tumboni mwake, hana mume, mume alisafiri, ana miaka 4, yeye anabeba mimba, alinywa ndani ya maji, hatukumuona, lakini mimba ni dalili kwamba huyu mwanamke alizini. Dalili ya pili. Dalili ya tatu ni yule mwenye aliyezini kukiri kwamba nilizini, iqrar bizina. Tunamtizama, sio mwenda wazimu wala si mlevi. Ulizini? Naam, nilizini. Yuqamu alayhi alhad, lazima asimamishwe adhabu ya zina. Acheni kufutu masala za dini katika mabaraza ya vijiweni. Kuna hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja alimchukua mwanaye akampeleka kwa sahaba mwenzake akamfanyie kazi. Ili ni darasa kubwa kama haya yalitokea katika enzi ya Mtume, enzi yetu. Yule mama aliyopeleka ule kijana akafanye kazi kwake, wanawake ni madhaifu, tazamfanya kazi wake, akamtamani ule kijana aliyepelekwa akatumike nyumbani kwake. Ule mama akazini na yule kijana. Hawa tofauti kubwa sana, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani akiwasifu watu wema, wa idha massahum ta'ifun minashaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wacha Mungu wema ni wale shaitani akiwavamia kwa mvamio, pale pale wanakumbuka, wanaomba msamaha. Lakini sisi kama ilivyo katika ile aya, kibaya chetu sisi, ukifanya mabaya hujali, unaendelea katika yale mabaya yako. Allahu Akbar. Akenda kwa babaye akamwambia kwamba baba, kule ulinipeleka nikafanye kazi, mambo yameharibika. Nini mwanangu? Nimezini na mke wa yule baba wa kazi. Hivyo mwanangu. Yule swahaba akachukua mbuzi 100 akamwambia mwanae, twende mwanangu. Kufika kule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume ndio alikwenda, mwanangu nilimpeleka akafanye kazi kwa jamaa yangu sahaba mwenzangu, sasa kazini na mke wake, naleta hizi mbuzi 100 apewe mwenye mke ili asamee kitendo cha kuzini mwanangu na mke wake. Tayib, pale pale Mtume yuko, Malaika Jibril akateremka na aya ifatayo imo katika surati Nur, na wale mzinifu mwanaume ambaye hajaoa na mwanamke hajaolewa wakizini, kila mmoja apigwe mijeledi 100. Akaja malaika Jibrilu na hii aya, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Mzinifu mwanamke, Mwenyezi Mungu katika aya hizi wanafasiria mara nyingi kwenye aya za zina zote anatanguliza mwanamke, kwa sababu wanawake ndio wazinifu wakubwa kuliko wanamume, au wanawake ndio wenye kusababisha zina. Wakati wa Mtume waliorujumiwa kuhusu zina, idadi ya wanawake ni kubwa kuliko idadi ya wanamume. Alirujumu Mtume wanawake watatu waliyezini wameshaolewa, wanaume waliorujumiwa ni wawili. Na tukitizama kisa cha kubaka, mbakaji wa kwanza ni mwanamke, Bibi Zarekha ule wa Masri, wa waziri wa Masri, alimbaka Nabii Yusuf. Suna hii ya kubakana walieanzisha ni wanawake. Kwa hivyo wazinifu wengi ni wanawake. Hata kama akuiti, anakuita kwa kurembulia macho au kwa kuregeza kikwembe. Na siku hizo wameshaleta mtindo wa shetani kisha wafunza, hawataki kuvaa jilbab, wanavaa shariati kale karobe bule bukanzu bwa laini bunetoka Dubai. Anamuona kule shekhe anakuja, yule ni nani? Ni Shekhe Hassan. Alifanya kama na tundevu anaweka na kamswaki, ngoja nitamuonesha leo. Anafika karibu yako, anaregeza kale kashariati kwa kusuri sudi tu, kanaacha paja nje. Shekhe Hassan macho yana mpaka yakipiga pale, inna lillah alqalbi yahwi wa yatamanna, moyo unapupa na unatamani. Tayari alikuwa hana fikra, anakuwa na fikra. Wao ndio wasababishaji. Au anakuvuta kwa sauti, anapofika mbele yako anaregeza sauti ya ajabu. Sheikh Hassan, naam, salamu alaikum, hujambo, mke wako amelalaje? Inshallah. Fala taqda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, msiregezi masauti yenu wanawake kwa kuzungumza na wanaume baki, wasije kutulia wale katika roho zao mna maradhi ya zina. Mwenyezi Mungu kawaumba wanaume akatia mapenzi ya kuwapenda wanawake, akakataza sababu zote zitokazo kwa wanawake zinaweza kuwavutia wanamume. Azaniatu, mzinifu mwanamke. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaanzia mzinifu mwanamke, wazani na mzinifu mwanamume, wote wawili, huyo hajaolewa na huyo hajaoa, wakizini, fajliduhuma, wapigeni wote wawili mijeledi 100. Wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah, wala isikuchukueni huruma katika kutekeleza amri ya Mungu.
Nikakuelezeni kwamba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anaeleza katika hiyo aya, isiwachukueni huruma katika kuwasimamishia adhabu wazinifu wajaoa, huyo hajaoa na wajaolewa. Amepigwa fimbo 5 ule jamaa, kumtikisa hivi, mwenye kumpiga fimbo anasema amehama kisha kufa. Anasema Abdullah ibn Abbas kwa kuonesha ubaya wa zina, ile maiti yake ipigwe fimbo 95 zilizobaki. Maiti, si ndio maasi ya balaa hayo? Maiti yako inapigwa. Inna lillah la hawla wala quwwata. Ndio maana hata sheria tu za binadamu, akifa mtu, akifia jela, wanafunga kaburi yake mnyororo ule muda wa miaka yake imebaki mfungwa. Zina Waislamu ni dhambi kubwa, na lishuhudie kundi la waaminifu ile adhabu, ili waone haya wale watu wamuone, wawaone vile walikuwa wanatandikwa, ili wasirudi siku nyingine. Sije kuwekwa muwatu tena waje kushuhudia tena. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia ule sahaba, chukua mbuzi zako rudisha, leta huyu kijana apigwe fimbo 100. Wakamtekelezea hukumu ya kumpiga ule kijana alikuwa hajaoa fimbo 100. Nisikilizeni vizuri, huyu kijana ametekelezewa hukumu ya fimbo, alikuja kujishtaki ye mwenyewe, mwenye mke akumuona. Enyi watu wa fatwa, tahadhari na fatwa zenu zina hatari mbele ya Allah. Akatuma wajumbe Mtume, nendeni kwa yule mwanamke, akupeleka polisi wala nini, nafsi yake ni shahid. Mwenyezi Mungu anajua, yaalamu khainatal ayun, anayajua yale ambayo anajua khiana ya jicho. Ukitizama kwa jicho la khiana la kupenda, anajua. Wako watu wengi wajanja sana, anakuja kwako hata anamtazama binti yako, mbona tuna binti yangu hivyo shekhe, wewe si Muislamu? Ah shekhe, mimi kwa natazama kule juu, mimi nitakubali, lakini Mungu anajua hapana. Alikuwa anamtazama binti yako, yaalamu khainatal ayun, anajua khiana ya macho. Wama tukhfi sudur, na yale hujatamka ambaye amefichwa na vifua, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Binadamu hatuyajua. Na nendeni kwa yule mama mkamuulize bila fimbo wala kumtisha, mkamuulize, haya, huyu kijana anayesema kwamba walizini naye kweli? Wakaenda wajumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika kwa yule mama, akasema tumetumwa, kuna habari imemfikia Mtume kwamba kuna kijana fulani anakufanyia kazi hapa, we ulizini naye? Akasema naam, namuogopa Mungu, nilizini naye. Mtume akaambiwa apelekwe asimamishwe hukumu ya kupigwa mawe. Enyi wazee mliojibu kwamba medamu au kumfuma we mwenyewe wakupiga fimbo 80, rudianeni na mke wako, hiyo fatwa mlitoa wapi? Muombeni yule kijana msamaha na mrejee kwa Mungu, muombe istighfara. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawf adha'u bihi wala radduhu ila ar-rasul wa ila ulul amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Likiwajia jambo la amani, likitokea jambo la amani mjini au jambo la hofu, wanaanza kuliingia, hasa Waislamu wa Buyenzi, hiyo tabia wanayo, wanaanza kuliingilia jambo na kulizagaza bila ujuzi. Lilipotokea hilo jambo, Wangelirejesha kwa mtume, wakalirejesha kwa wale wenye mambo, viongozi, wangelijua wale ambao waliosomea sheria, wenye kujua kitabu, walitolea hukumu yake vilivyo. Acheni kujibu masala za dini mavijiweni na mabaraza yenu ya kahawa, acheni kabisa, tunakunusuruni sisi. Mnampurikiza kijana. We kijana una makosa, ungepigwa fimbo 100 sababu we mwenyewe kumuona. Mrudishe mke wako, amrudishe kwa rai yako wewe. Mlikosea. Mtu akijibu masala ye siyo shekhe, akipatia anapata dhambi, akikosea anapata dhambi pia. Sababu masala za dini, kuna watu mlango wa kujibu masala umefungwa kwao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi hamjui. Tayib. Naam. Kwa hivyo Mtume Nuh alayhi salatu wassalam, ata Mungu atapoita umma wake awaambie aliwafikisheni mkakataa. Na yule katika hadithi tumesoma istighfara, Mungu tuvutia madhambi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujalia akatupa mali na kizazi, akatuteremshia mawingu yenye mvua nyingi na akatujalia mito. Na istighfara Waislamu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzidisha nguvu zetu. Leo hatuna nguvu, tuko madhaifu, ni ajabu, sababu tumefunga mlango wa istighfar. Yursilu samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Mtume Hud anawaambia watu wake, fanyeni istighfara enyi watu wangu, atakutumieni Allah. Aya nyingine hiyo, atakutumieni Allah mawingu yenye mvua nyingi sana na atakuzidishieni nguvu kwenye nguvu zenu. Leo Waislamu hatuna nguvu, tuko madhalili kwa sababu mambo mengi ya kheri hatuyatendi. Istighfara ni muhimu sana. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, waulizwe umma wa Nuhi, watakataa. Hakutufikishi. Mwenyezi Mungu amuulize Nabiyullahi Nuh, shahidi wako ni nani? Aseme shahidi wangu ni umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ye, sikia, sisi hatukuwa pamoja na umma wa Mtume Muhammad. Umma wa Mtume Muhammadi ulikuja baada yetu. Ndiyo Allah Nabiyullahi Nuhi awaambie, litakunu shuhada ala nnas, ili mwe mashahidi kwa watu. Qur'ani imetupa habari zote za nyumati zilizopita kabla yetu. Hivi Muislamu mwenye kusikia madarasa na msomi anaelewa matatizo yaliyotokea baina ya Nuhi na watu wake. Litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaikum shahida, na ili mtume awe juu yenu enyi umma wa Muhammadi shahidi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Siku moja aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuomba Ibn Mas'ud amsomee Qur'ani, akaifikia aya hii 40 katika Suratu Nisa. Vipi ewe Mtume Muhammad, rehma na amani zikuendee, siku ya Kiyama kila mtume, kila umma tutauletea mtume wake washahidilie, Na tukulete wewe Mtume Muhammad ushahidilie umma wako. Akamwambia yakfi alana, hivi sasa inakutosheleza. Abdullah ibn Mas'ud alipogeuka akaona ainani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tadhrifan, macho mawili ya Mtume anadondoa machozi. Mtume kwa nini alilia? Alilia Mtume sababu atoshahidilia siku ya Kiyama ila haq, atasema huyu alinikubali, huyu alinikataa. Kwa hivyo hili ndio jambo lilimliza Mtume. Kwa hivyo Mtume atakuwa shahidi kutushahidilia wale wote walimkubali siku ya Kiyama na waliomkatalia umma wakati kwa kati. Wala sisi Mtume Muhammad hatukujalia ile kibla ambayo uliyokuwa nayo kuigeuza, tulitaka tuelewe nani atamfuata Mtume na nani atamkhalifu Mtume. Hii ndio hikma ya Allah ya kugeuza kibla, na jambo hilo ni kubwa sana, isipokuwa kwa wale Mwenyezi Mungu aliyowaongoza ndio watakiri na kutii. Na haika Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole sana na ni mwingi wa rehma. Hapa Waislamu ndiyo ikaja hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kugeuziwa kibla. Bado yuko Maka, alikuwa akielekea Baitul Maqdis, akielekea kule. Ukiwa Maka ukielekea Baitul Maqdis, Maka inakuwa iko mbele yako. Alipohamia Madina, ukielekea Baitul Maqdis inakuwa Maka iko nyuma yako. Ndiyo Mtume kila baada ya kila sala akawa anaswali, anageuza macho yake mbinguni kwa kusikitika. Akateremsha Mwenyezi Mungu aya, ziko baadhi ya aya zilimpiga Mtume picha. Aya inateremka katika ile hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu sikilizeni aya. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa, tunaona ewe Mtume kila baada ya swala unageuza uso wako unatazama mbinguni. Taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannak, bila shaka hivi sasa tutakuelekeza. Lam ya kuapia na nuni ya kukazia. Falanuwalliyannak, bila shaka tutakuelekeza qiblatan tardaha, qibla unayoiridhia. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, uelekeze uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Aya hii iliteremkia Mtume kwa naswali, alikuwa amekaa hivi ameelekea Baitul Maqdis, kaipa Maka mgongo. Ilipoteremka aya hii, wakamuona Mtume alikuwa yuko na rukuu, akageuka amerukuu, anaelekea upande wa Maka, na maswahaba wote wakageuka, ikabadilisha kibla. Akamtuma mtu akawaambie misikiti mingine, nao pia wakageuza vile vile alivyogeuka Mtume. Ndio ikawa masala ya kubadilishwa kibla. Tayib, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa na makosa yenu pia, na nyie pia mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu waja wake wenye kurejea kwake. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina wa faddalana mimman khalaqa tafdhila. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqa'il inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Namsalia Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili, Mwenyezi Mungu ambaye aliyetufadhilisha sisi katika viumbe aliowaumba fadhila kubwa sana. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, mtume ambaye alitekeleza amana Akafikisha ujumbe na akaeleza kwamba nimetumwa na Mola wangu ili kuikamilisha tabia nzuri. Rehma na amani zimwendee na alize na wale wote watemfuata na sisi hadi siku ya Kiyama. Enyi ndugu Waislamu, mlango wetu ni mpana, hatujafikia hata sehemu ya 8 kwa ajili ya muda. Leo nasoma hadithi fupi ili hutuba yetu isimamie hapa, kwa sababu itaendelea jioni insha Allah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi iliyopokea sahaba wa Mtume Abu Huraira, anasema kwamba nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Allahu akbar. Wa in kana la budda fatruk nafathan lit'am wa nafathan lisharab wa nafathan yani linafas. Anasema Mtume kwamba sisi ni watu hatuli mpaka tuumwe na njaa, na tukiumwa na njaa tukila hatushibi. Kama hapana budi mtu ashibe, yani fathuluthan lit'am, fatruk thuluthan lit'am, acha sehemu, gawa tumbo lako sehemu tatu. Thuluthan lit'am, thuluthi moja ya chakula, wa thuluthan lisharab, na thuluthi ya pili ya kinywaji, wa thuluthan linafas, na sehemu ya tatu ya pumzi. Sisi Waislamu ni umma ambao wakati na kati, hata katika kula hatuli mpaka tuumwe na njaa. Sio baadhi ya Waislamu, atafritu fil akli yusabbibu al-amrad, kutupa mipaka katika kula yasababisha maradhi. Leo Waislamu maradhi ni mengi, hasa wakati tunao vyakula vingi ni vya kupandikiza, vya mbolea. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Maji yenyewe mna magaze na madawa, soda zenyewe mna madazi na mavidonge yenyewe, kila kitu. Unamwona mtu saa 2 soda, saa 2:30 soda, saa 3 soda. La, mi kipenda roho kula nyama mbichi? Pana. Afya yako imechungwa na dini, usili mpaka uumwe na njaa. Allahu akbar. Na ukiumwa na njaa ule usishibi. Ndugu zangu Waislamu, hasa mwezi wa Ramadhani, Waislamu wengi wasioelewa dini, uji wenyewe anakunywa termusi ya vikombe 6 ye peke yake. Mtoto akigusa anapigwa kiboko. Wanatupa leo la vikombe 12 na laki. Akishakula saa 1:15, hata adhana ikitoka analala. Anasema hivi, hata fasa kutolea pumzi sina. Msikitini labda nitafika saa 2 bado robo. Shibe ya uji ipungue. Akibyora hivi anabora limawe tupu koro. Oh, limawe tupu. La! Gawa tumbo lako sehemu tatu, sini umma wakati na kati. Sehemu moja ya chakula, sehemu ya pili ya kinywaji, sehemu ya tatu ya pumzi. Sio mtu ule fasi ya kuweka maji hauna, fasi ya kupumlia hauna. Huyo sio Uislamu. Tekelezeni hiyo sifa, nyinyi ni umma wakati na kati. Mambo yote myakadirie sawa na kiasi chake. Na enyi Waislamu, baada ya hapo namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipeleke rehma na amani kwa mtume wetu Rehma na amani zimwendee na masahabaze na alize na wale waliomfuata mtume hadi siku ya Kiyama. Naam. Baada ya hapo tunamsalia tena mtume mara ya pili, yeye na alize na sahabaze na Waislamu wote waliomfuata hadi siku ya Kiyama. Naam. Tunakomea hapa kwenye hutuba yetu ya leo, ambayo ni hutuba itaendelea kwa sababu ni mafunzo muhimu. Mada hii ambayo Waislamu ni umma uliokuwa mkati, tulete dalili zake zingine katika Qur'ani na ahadithi nyingi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, aqimi sala.